Wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana Yesu, wastahili Bwana, wastahili, wastahili. Takatifu, takatifu Bwana, takatifu Bwana, takatifu, takatifu. Haleluya. Piga Yesu makofi. Barikiwa wanangu wazuri. God bless you watu wangu wazuri. Kaa kwenye kiti chako. He is worthy of it. He is worthy of it. Inua mkono wako juu, sema: Baba, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu,
niko hapa kuguswa na wewe.
nipo hapa kuguswa na wewe,
Niguse kwa nguvu ya neno lako,
niguse kwa nguvu ya neno lako,
ili maisha yangu yasibaki kama yalivyokuwa.
ili maisha yangu yasibaki kama alivyo.
Fungua akili yangu leo
Open my brain today.
na ufahamu wangu leo,
With my wisdom.
nipate kubadilika katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Haleluya sana.
Amen.
I am teaching kuhusu namna ya kuweka mazingira ya wewe kukutana na Mungu, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha maandalizi ya kongamano, lakini we are also looking at it from eternal perspective. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikiliza, tunajifunza pia from the eternal perspective. Tunajiandaa kweli kukutana na Mungu kwenye kongamano, lakini tunajiandaa pia na ujio wa Yesu kwa sababu nyakati zimeenda. Amen. Bwana asifiwe. Never forget that. Na tumeongea mambo mengi, tulisema kabla Mungu hajafanya tendo lolote kubwa kwenye maisha ya wanadamu huwa analeta ujumbe wa maandalizi. Mungu huwa hawezi kuvamia watu akawabaka. Biblia inasema ni kweli kwamba siku anayokuja Yesu hakuna aijua Yesu atakuja kama mwivi, lakini nakuhakikishia walio na Roho Mtakatifu ndani watajua kwamba majira yamefika na tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya kuondoka. Maana Yesu alisema hatukupewa roho ya dunia bali tumepewa roho atokaye kwa Baba makusudi tuyajue yote. Sema yote. Yote tuliokirimiwa na Mungu. Haleluya. Na swala la Mungu kutujilia sisi tumepewa. Haleluya. We will know it and we will be prepared for that. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako, sema: Baba, unaomba nipe neema ya kujiandaa kwa ajili ya ujio wako. Utakapokuja Yesu, unikute niko tayari katika jina la Yesu Kristo.
Utakapokuja Yesu, unikute niko tayari katika jina la Yesu.
Paza sauti yako uombe. Pray kwa kumaanisha. In the name of Jesus. Omba kwa kumaanisha.
Umilele wako unategemea hicho kitu. Help me Jesus. Nisiwe mtu wa kuwahubiria watu wengine na mimi mwenyewe nikaja kukataliwa Bwana. I pray that Lord you will remember me. I pray that Lord when you come I will be ready in the name of Jesus. I pray that Father when you come I will be ready in the name of Jesus. Utakaporudi Yesu unikute nikiwa tayari katika jina la Yesu Kristo. I pray that Lord you will find me ready in the name of Jesus. I pray that you will find me ready katika jina la Yesu Kristo. Nisikose nafasi kwenye enzi yako, kwenye enzi yako Bwana wangu, nisikose nafasi kwenye ufalme wako, wako Bwana wangu, nisikose nafasi kwenye enzi yako, kwenye enzi yako Bwana wangu, niweke nafasi. Haleluya. Nikumbuke Yesu,
Nikumbuke,
nikumbuke Bwana, nikumbuke, nikumbuke Yesu, nikumbuke, nikumbuke Yawe,
oh, nikumbuke,
nikumbuke na mimi, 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 na mimi.
Na mimi, na mimi, na mimi, na mimi,
Haleluya. Usiache kuombea maisha yako ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. So we are speaking kuhusu kujiandaa for encountering God tukiwa tunaishi hapa, lakini also for eternity. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema Mungu wakati Yesu anakuja, Biblia inasema Yohana alikuja akisema itengenezeni njia ya Bwana. And I've been speaking about spiritual pathways. Hallelujah. Njia anazotumia Mungu kukutana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo unahitaji kuyaweka vizuri, kwa sababu katika hayo it is proven kwenye maandiko kwamba Mungu huwa anakutana na watu wanaofanya mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tuliliongea tukasema ni maombi and we closed it. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wanao dedicate maisha yao kwenye maombi ni rahisi kukutana na Mungu. Mungu anakutana na watu wanaoomba. And it is clear kwenye maandiko kwenye Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 21 na maeneo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Mitume kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, pia kwenye Luka sura ya 24 mstari wa 53, amini kwenye habari za Matendo ya Mitume, amen. Sura ya kwanza mstari wa 13 14 na Luka sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini pia Mtume Paulo kwenye kitabu cha Matendo sura ya 9 mstari wa kwanza, amini mstari wa 9 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha pili nisema ni kusoma neno la Mungu. Watu wanao dedicate maisha yao kutafakari neno la Mungu na kujifunza neno la Mungu, ni rahisi sana kukutana na Mungu. Mungu huwa anakutana na watu wanaoamua. Danieli, Biblia inasema aliamua kutia nia kutaka kujua habari ya taifa la Israeli, akaamua kusoma maandiko kutoka kwenye kitabu cha Yeremia. Biblia inasema mimi Danieli katika kusoma maandiko nalipata ufahamu. Praise the living God. Akapata ufahamu, alafu akaanza kuomba. When he started praying, Mungu akakutana naye akamletea ujumbe na kumfunulia mambo mengi. Praise the living God. So ukiwa mtu anaye dedicate maisha yake kusoma neno la Mungu na kulitafakari, you create the environment ambayo ni rahisi Mungu kukutana na wewe kwenye maisha yako. Mfano wa watu ni huyo Danieli, Mfano mwingine ni yule towashi wa Kushi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Biblia inasema alikuwa ametoka zake Israeli kwenye ibada, anarudi kwao mahali panaitwa Ethiopia ya sasa. Akiwa safarini anasafiri, akawa akisoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 53. Anatafakari. Wakati anatafakari, Mungu alipoona yule mtu yuko genuine ndani ya moyo wake, anatamani kujua habari za huyo nabii anayezungumzwa kwenye kile kitabu. Isaya 53 inazungumza habari ya mateso ya Yesu. Mungu akamwamsha Filipo alipokuwa huko Samaria, akamwambia amka. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia amka. Haleluya. Nenda kwenye njia ya jangwani huko utakutana na mtu anatafakari neno la Mungu. Na when Philip alichukuliwa kwa njia za ajabu akakutana naye na akamfundisha habari za neno la Mungu, na yule mtu akampokea Kristo, akajazwa Roho Mtakatifu, akabatizwa. Biblia inasema akaenda zake akimtukuza Mungu. Praise the living God. People encounter God when they meditate on the word of God. Praise the living God. Hallelujah. Another example ni Kleopa na ndugu yake kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 24, waliokuwa wakitoka Yerusalemu wanaelekea mahali panaitwa Emau, wakishauriana na kujadiliana na kutafakari habari za Yesu alivyouawa. Na Yesu mwenyewe Biblia inasema akaungana nao, akawajoin kwenye hiyo safari, akaanza kuzungumza nao. Biblia inasema akaanza kuongea nao kutoka Musa, Torati yote na manabii, akiwaeleza habari zake yeye mwenyewe. And eventually alipomega mkate wakamuona macho kwa macho, wakamtambua ya kwamba ni Bwana. Praise the living God. So they encountered Jesus while meditating on the word of God. Praise the living God. Nikasema kipindi hiki unapojiandaa kwa ajili ya kongamano, dedicate muda wako kwenye maombi, dedicate muda wako kwenye kusoma neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu. You are creating the environment, una build, ni kama wingu ambao unaendelea kulijenga, ni kama vile volcano inavyoendelea kujijenga kwa muda mrefu, baadaye inalipuka. Praise the living God. As you meditate on the word of God and as you pray, na kuhakikishia inakuwa rahisi sana wewe kukutana na Mungu tutakapokuwa tunafika mahali penye conference hapa, the heavens are opened. It's very easier for you to receive the word of God and to encounter God. Jambo la tatu nilisema ambalo litakusaidia kujiandaa ili kukutana na Mungu ni praise and worship. Praise the living God. Mungu huwa anakutana na watu wanaomsifu na kumwabudu Mungu. Praise the living God. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 22 mstari wa 3, Thou, O God, art holy. Wewe Mungu ni mtakatifu, uketie katikati ya sifa za watu wako. Praise the living God. When you start praising God, Biblia inasema Mungu anaketi katikati ya sifa, and the word kuketi, tafsiri yake kwenye Kiingereza wametumia neno inhabit or dwell. Manake Mungu anakuja na kuoccupy ile nafasi, anakuja na kuijaza ile sifa zako. Praise the living God. Unapoanza kumsifu Mungu kwa nguvu zako, Mungu anakuja kujaza uwepo wake kwenye sifa zako, na inakuwa rahisi sana kwa wewe kukutana na Mungu. I say develop a habit of praising God. Jenga tabia ya kuwa mtu wa sifa anayemsifu Mungu na kumwabudu Mungu mara kwa mara. Inakuwa rahisi kwako kukutana na Mungu kwa sababu every time you praise and worship God, you create a seat. Tafsiri nyingine ya inhabit manake ni kuketi. Kuketi manake to sit, to literally sit, kukaa chini. Maana yake unapomsifu Mungu ni kama mtu ambaye ametengeneza kiti, amekiweka hapo mbele na yeye akaketi hapa, anamwalika Mungu, njoo uketi hapa, nina mazungumzo na wewe. Na Mungu hawezi kualikwa asije mahali. Praise the living God. So your praise is an invitation to God. Hallelujah. Sifa yako ni mwaliko kwa Mungu kumwambia Mungu, nina maneno na wewe, njoo uketi hapa tuzungumze. Ndio maana ni rahisi sana kwa mtu ambaye amejenga tabia ya kuwa mtu wa sifa anayemsifu na kumwabudu Mungu, ni rahisi sana kwa mtu huyo kuwa mtu wa maombi, kwa sababu always unapomwekea Mungu kiti cha kuketi, yeye atakuja na ataketi hapo, na Mungu akisha keti lazima mazungumzo yatokee. Praise the living God. Ni rahisi sana kuwa mtu wa maombi ukijenga tabia ya kuwa mtu wa kusifu na kumwabudu Mungu. Praise the living God. Na tumekaa sana kwenye kusifu na kuabudu. I said, why is it important for you to praise God? Why do we praise God? Kwa nini? Nikakwambia sababu karibu 9 au 10 za kwa nini tumsifu Mungu. Sitataka kuzirudia. Lakini nilikuwa ninaendelea kusema pia for what? Tunamsifu Mungu kwa kitu gani? Unajua kusifia lazima usifie kitu chenye sifa ya kusifika. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawa unamsifia mtu ambaye hana sifa ya kusifika. Unajua ndio shida ya kuwa ya machawa na watu wengine. Watu wengine wanaweza kumsifia mtu asiye hata na sifa ya kusifika, lakini mradi wanajua kuna kitu fulani wanapata kutoka kwake. But God is worthy of praise. Biblia inasema Mungu anastahili sifa. Praise the living God. Hallelujah.
So nikasema tunasifu nini kwa Bwana? What do we praise in God? Number one, we praise his holiness. Kitabu cha Kutoka 15:11. Tunasifu utakatifu wake because God is holy. Hallelujah. Because God is holy, so we praise his holiness. Biblia inasema, who is like unto thee, O Lord? Ni nani aliye kama wewe, e Bwana, mtukufu katika utakatifu. Praise the living God. Mungu ametukuka katika utakatifu wake. Praise the living God. Ametukuka. He is glorious in his holiness and we praise him for his holiness. Namba mbili nikasema tunamsifu Mungu kwa sababu ya ukuu wake. He is a great God. He is a great God. Yeye ni Mungu mkuu. Biblia inasema for great is the Lord and greatly to be praised. Kwenye kitabu cha First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 23 inasema kwa kuwa Bwana ni mkuu na mwenye kusifiwa sana na wa kuhofiwa kuliko miungu yote ya dunia. Praise the living God. So we praise God because he is great and we see his greatness in his creation. Ndio maana mtu mmoja wa Mungu akaimba wimbo akasema, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Ukuu aliuona wapi? Biblia inasema alitazama vitu vilivyoumbwa na Mungu, nyota, ngurumo na kila namna ya vitu vilivyoumbwa kwa uweza wa Mungu. Akagundua kwamba only a great God can create all these great things. Praise the living God. Ukijifundisha maisha yako kumsifu Mungu kwa sababu ya ukuu wake, Mungu atajionyesha kwenye maisha yako kwa kadri ya ukuu wake. Kiwango chako cha Mungu kuonekana ni kiwango cha ukuu wake unaousifu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So I said we praise him for his greatness. Namba tatu nikasema we praise him for his great and mighty works. Tunamsifu kwa sababu ya kazi zake zilizo kuu na za kutisha. Great and mighty works of God. Praise the living God. Kazi kuu za Mungu. Na tulikaa hapo kuongea sana habari za kazi kuu za Mungu, na nikasema moja ya kazi kuu kabisa alizozifanya Mungu ni kazi ya wokovu, kutuokoa kutoka mautini. It is a great thing he did. Kristo ili akuokoe wewe alilazimika kushuka kule kuzimu ambako watu wakiendaga huko hawarudi. Hiyo kuzimu aliyoenda Yesu, Biblia inavyosema, tunavyosema kwenye tamko la imani, akashuka kuzimu. Huko ni kule kuzimu ambako watu wakiendaga hawarudi. Ndio maana Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza katika wafu baada, because he is the only one who went there and came back. Ndio maana tunamwamini ya kwamba tutafufuliwa na sisi siku ya mwisho. Tunaamini ufufuo kwa sababu he went there and came out, na alitoka kwa kushinda kwake. It is a great thing he did. Ndio maana tunainua mikono tunasema yu Bwana, yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila huu. Kuna watu wana ulimi hapa. Yesu ndiye Bwana. One more time. Yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye. Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 21. Kumbukumbu Deuteronomy 10:21. Deuteronomy 10 verse 21 kwa spidi. 10 verse 21. Haleluya.
Great and mighty works. Moja ya kazi kubwa aliyoifanya Mungu ni ya kutuokoa. Na weekend na katikati hapo tumekaa sana kwenye hii, tukazungumzia habari ya kazi kubwa aliyoifanya Mungu ni ya kutuokoa. Na kwenye kutuokoa, Mungu hakutuokoa tu sisi, ametuokoa sisi kikamilifu. Nikawaambia watu kwamba maisha ya kiuchumi na ustawi wa kiuchumi na kufanikiwa kiuchumi ni package ya salvation. Ni sehemu ya package ya salvation. Kama ulikosa katikati ya wiki ni juu yako. It is part of the salvation package. Ndio maana Mungu alivyokuwa watoa Israeli kutoka Misri, hakukubali watoke kitupu. Kwenye sura ya 3 anamwambia Musa, nitawapa hao watu kupendelewa, na hata watakapotoka kwenye hiyo nchi hawatatoka kitupu. Hawatatoka kitupu. Watatoka na mali, watatoka na fedha. Praise the living God. That is why unapomwamini Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu, moja ya matendo makuu muamini Mungu ni Mungu kukupa upendeleo wa kukufanikisha kiuchumi. Believe it. It is part of salvation package. Kama ulikosa, tafuta nilichofundisha Ijumaa. Praise the living God. It is part of salvation package. Nikakwambia Mungu ameshadhihirisha movement ya kiuchumi kutoka kwa watu wasiomjua Mungu kwenda kwa watu wa Mungu over 6 times kwenye Biblia. Kwa nini uamini? Kwa sababu Yesu mwenyewe kasema hakuna mtu atakayeacha kazi, mashamba, nini na nini, afu hivi hivi kwa ajili yangu. Anasema atapata mara 100 zaidi hapa, mashamba na nyumba na baba na mama na nini na vitu vingi, alafu na uzima wa milele pia. Mwambie jirani yako ukiokoka. Mwambie jirani yako kwa conviction, mwambie ukiokoka kuna kupata hapa. Hapa inabidi upate. Inua mkono wako sema, Baba nipe kupendelewa katika jina la Yesu Kristo. Kazini kwangu nipe kupendelewa, kwenye maisha yangu ya kiuchumi nipe kupendelewa. E Bwana, kazi yangu ninayoifanya nipe upendeleo kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako uombe kwa ajili ya maisha yako ya kiuchumi. Lift your voice and pray. I pray that God will give you favor in the name of Jesus. Namna ile ile Mungu aliwapa Israeli kibali. Walipoenda kwa Wamisri walikubalika. Chochote walichoomba walikubalika katika jina la Yesu Kristo. May God favor you. May God favor you. May God favor you. May God favor you. May God manifest his great work by favoring you economically katika jina la Yesu. Omba kwa kumaanisha, acha uvivu. Mwambie Bwana, nipe kupendelewa kiuchumi. Nipe kupendelewa katika maisha yangu ya kiuchumi. Kama Mungu aliweza kuwapa Israeli utajiri wa miaka 400 ndani ya usiku mmoja, Mungu anaweza kukutendea wewe. Biblia inasema haya mambo yaliwapata wao kwa mfano, yameandikwa pia kwa ajili yetu sisi, ili kutufundisha sisi tulioko kizazi cha sasa. Kama Mungu aliweza kumstawisha Abraham alipotoka Misri akawa na utajiri, kama Mungu aliweza kumstawisha Isaka kule Gerari akapanda kwenye ukame akapata mara 100 alichopanda, Mungu anaweza kukustawisha hata wewe. Ni moja ya kazi kuu za Mungu, ni moja ya kazi kubwa alizozifanya Kristo. Kama Mungu anaweza kulifanya kanisa la Matendo ya Mitume lisiweko na mtu hata mmoja mwenye uhitaji, watu wote walikuwa na mahitaji yao yametimizwa, hakuna mtu aliyekuwa na njaa, hakuna mtu aliyekuwa na shida, na waliokuwa na viwanja hawakuona tena hata sababu ya kuwa na mali, hadi wakaanza kuziuza. Ninakuambia katika jina la Yesu Kristo, Bwana anaweza kukufanikisha. Baba, tupe kupendelewa kama kanisa katika jina la Yesu Kristo. Let your favor be upon Greater Light. Let your favor be upon Greater Light. Let your favor be upon the minister in this church. In the name of Jesus. Let your favor be upon the people of this church, Lord.
Yesu, kibali cha kukubalika mfalme. Oh Jehova, katika jina.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, unamsifu Mungu kwa nini? Unasifu haki ya Mungu. We praise his righteousness. Hallelujah. I'm going fast kwa sababu kuna mahali nataka nifike. We praise his righteousness. Zaburi ya 35 mstari wa 28. We praise the righteousness of God. Kwa ukitaka Mungu ajidhihirishe kwako kama mwamuzi mwenye haki, learn to praise the righteousness of God. Ambwene akaimba akasema, njia panda ya haki na rehema hukutania kwako, Wewe ni hakimu mlipa dhamana, walostahili adhabu hupewa amana zaidi, walostahili thawabu huruzukiwa uhai. I love that portion of scripture. Mungu Kristo Yesu ni njia panda ya hukumu na rehema. Yesu ni mwamuzi, alafu Yesu yeye mwenyewe ndo analipa na dhamana. He is a righteous judge. Anasema kweli umekosa, but he is also the one who says I paid it all for you. Praise the living God. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukawa umekosa. Learn to know how to approach God as a righteous judge, na Mungu atakuhukumia haki. Praise the living God. Hallelujah. Bwana asifiwe. We praise his righteousness. Biblia inasema kwenye Zaburi sura ya 35 mstari wa 28, and my tongue shall speak of thy righteousness and thy praise all day long. Kinywa changu kitainena haki yako na sifa zako mchana kutwa. Praise the living God. Hallelujah. Biblia inasema Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Mungu aghadhibikaye kila siku. Unataka Mungu aonekane, umekuwa mtu unaonewa, umekuwa mtu una mambo mengi yamekusumbua. Learn to appreciate God for his righteousness. Una mambo unajua ni maovu yamezunguka maisha yako. Approach him at the throne of mercy. Biblia inasema tukaribie kiti cha neema kwa moyo ulio mkamilifu, kwa utimilifu wa imani, ili tupewe neema na rehema za kutusaidia wakati wa uhitaji wetu. Nani ana mahitaji hapa? Inua mkono wako juu. Nani ana mahitaji yako hapa? Inua mkono usema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, today I come in fullness of faith. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba msaada wako, ninaomba rehema zako, ninaomba unifadhili katika jina la Yesu Kristo.
La Yesu, naomba msaada wako, naomba rehema zako, naomba unifadhili katika jina la Yesu.
Wewe Mungu ni mwenye haki Bwana, nikisema sikutenda dhambi, Bwana, nitakuwa sikunena yaliyo ya kweli.
Wewe Mungu ni mwenye haki, nitakuwa sijakwambia.
Ninaomba rehema.
Naomba rehema.
Yesu ni rehemu kama Bartimayo.
Yesu ni rehema. Naomba leo, naomba Bwana ni rehemu katika jina la Yesu.
Leo ninaomba Bwana unirehemu katika jina la Yesu Kristo. Lift your voice and pray. Inua sauti yako uombe. Have mercy on us, O God.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unirehemu Bwana, unirehemu Bwana, unirehemu Bwana, unirehemu Bwana, unirehemu Bwana, unirehemu Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Have mercy, O God. Daudi alipogundua hayo maneno akasema, ee Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako huyafute makosa yangu. Akasema ijulikane ya kuwa Mungu una haki unenapo, na ya kuwa u safi utoapo hukumu zako.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabasika randeledeba roko shateli libakatelia.
Let it be known, O God, that you are righteous.
Have mercy on me, have mercy on me, have mercy on me, have mercy on me, have mercy on me.
Let it be known, O God, that you are just in the name of Jesus.
Tunaomba rehema, naomba rehema, naomba rehema zako Yesu, naomba rehema
Korabasika randelekepa librokosia yandelekepa mayeketela kwa jina la Yesu.
Mtu wa Mungu akasema, tazama, wewe wapendezwa na kweli iliyomo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. E Mungu, niumbie moyo safi.
naomba rehema Jehova, naomba rehema, naomba rehema Jehova.
Ratekeparia mazekepaya mandarabako rokosata lekokosia hekima Have mercy on me.
He is a righteous God. Learn how to approach him in righteousness, in his righteousness. Praise his righteousness.
Nirehemu Bwana, nirehemu Bwana.
Hiyo Jehova, tukatembea katika njia ambayo haitakupendeza Mfalme. Tunaomba rehema Jehova Yesu,
Mwimba tenzi moja akasema, kwake Yesu nasi mama ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. In Christ Jesus we stand. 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 Biblia inasema si kwamba sisi twatosha wenyewe kusema ya kwamba neno lolote ni la kwetu. Utoshelevu wetu watoka kwa Bwana, ndiye aliyetutosheleza na kutuhesabia kuwa wahudumu wa agano jipya wa Roho, wala si wa andiko, kwa maana andiko huwa roho huisha. In Christ Jesus we stand. In Christ Jesus we are perfected. In Christ Jesus we are righteous.
Yesu, utakatifu kutoka
In him we are counted righteous. Learn how to appreciate the righteousness of God. Katika haki yake sisi tumehesabiwa haki.
Utukufu wako Yesu.
The man of God akasema, katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Tumikieni Bwana ni pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. My tongue shall speak of your righteousness and thy praise all day long. Na ulimi wangu utanena haki yako na sifa zako mchana kutwa. Praise the living God. Zaburi ya 7 mstari wa 17. 7 mstari wa 17, chap. 7 verse 17. I will praise the Lord according to his righteousness, and I will sing praise to the name of the Lord Most High. Nitamsifu Bwana kwa kadri ya haki yake. Praise the living God. Kwenye Kiswahili anasema nitamshukuru Bwana kwa kadri ya haki yake, nitaliimbia jina la Bwana aliye juu. Praise the living God. So we praise God for his righteousness, kwa haki yake. Praise the living God. Hallelujah. Yeremia 9 mstari wa 23. Yeremia 9 mstari wa 23. Na Zaburi ya 119 mstari wa 172. 9 mstari wa 23 anasemaje? That's the 9:23. Mstari wa 24 anasemaje? 24. Chap. 9:24. Ayasoma hapa anasema, let him that glory in this, that he understand that and knoweth me, that I am the Lord which exercise loving kindness, judgment, and righteousness in the earth. Tunamsifu Mungu anayetekeleza haki yake juu ya nchi. Praise the living God. Hallelujah. Praise the living God. Zaburi ya 119 mstari wa 172. Verse 172. Anasemaje? Na ulimi wangu uiimbe ahadi yako, maana maagizo yako yote ni ya haki. Na ulimi wangu uimbe kuhusu neno lako, kwa kuwa amri zako zote ni za haki. Sio tu Mungu ni mwenye haki, lakini amri zake pia zote ni za haki. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 145 mstari wa 17. 145 mstari wa 17. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwenye upendo kwa vyote alivyovifanya. Praise the living God. So we praise God according to his righteousness. Hallelujah. Haki ina maana gani? Number one, tafsiri ya haki. Haki inazungumza habari ya usafi wa moyo na unyofu wa maisha. Number one, righteousness speaks about usafi wa moyo na unyofu wa maisha. Praise the living God. Usafi wa moyo na unyofu wa maisha. Number two, haki inamaanisha nini? Haki inaongelea habari ya moyo ulio safi kwa habari ya sheria ya Mungu. The heart that is in right standing with God. Hallelujah. Moyo ulio safi kwa habari ya sheria ya Mungu. Moyo ulioshika, uliosimama katika sheria ya Mungu. That is righteousness. Bwana Yesu asifiwe. As far as mwanadamu is concerned. Namba tatu, haki kwa mujibu wa maandiko inahusisha au inakaribiana au kuwa sawa na utakatifu. So inajumuisha matendo ya uaminifu na wema yanayompendeza Mungu. Kwa mujibu wa maandiko, righteousness is very close to holiness. You can't be holy and not righteous, and you cannot be righteous and not holy. Praise the living God. Huwezi kuwa mwenye haki wa Mungu na usiwe mtakatifu, na huwezi kuwa mtakatifu afu usiwe mwenye haki. Kwa hiyo haki inajumuisha matendo yote ya uaminifu na wema yanayompendeza Mungu. Mtu anayeishi katika matendo yote ya uaminifu na wema wote kwa namna inayompendeza Mungu. Praise the living God. And haki kwa reference to Mungu, in reference to God, haki humaanisha ukamilifu au utakatifu wa asili yake, usahihi kamili na uaminifu wake. Praise the living God. Namba in reference to God, ikihusishwa na Mungu, haki righteousness inapohusishwa na Mungu, tunaposema tunamsifu Mungu kwa haki yake, tunamaanisha tunamsifu Mungu kwa sababu ya ukamilifu au utakatifu wa asili yake. Praise the living God. Ukamilifu au utakatifu wa asili yake, usahihi kamili na uaminifu wake. Tunaposema ukamilifu, usahihi kamili, tunasema perfectness of God kwenye Kiingereza. Usahihi kamili na uaminifu wake. That's the meaning of righteousness. So we praise God according to his righteousness. Unataka kumuona Mungu kwenye mambo mbalimbali ya kuonewa na vitu vingine vigumu unavyovipitia, au umefika mahali unahisi kama umekosea na vitu vya namna hiyo, praise him for his righteousness na Mungu atakusaidia. Praise the living God. What do we praise in God? We praise the honor of his name. Tunasifu utukufu wa jina lake au sifa, tunaimba sifa za jina lake. Praise the living God. Yako mengi na kusomea tu baadhi. Tunaimba utukufu wa jina lake. Praise the living God. Zaburi ya 66 mstari wa kwanza na wa pili. 66 mstari wa kwanza na wa pili. Make a joyful noise unto God, all ye lands. Sing forth the honor of his name and make his praise glorious. Anasemaje mstari wa pili? Sing forth the honor of his name and make his praise glorious. Imbeni utukufu wa jina lake. Haleluya. Tukuzeni sifa zake Mungu mkuu. Praise the living God. Si ndio inavyosema, mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Hiyo ni Zaburi ya 66:1-2. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:10. Glory ye in his holy name. Let the heart of them that rejoice that seek, let the heart of them rejoice that seek the Lord. Jisifuni kwa jina lake takatifu na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Amen. Hiyo hiyo First Chronicles 16:29. Mambo ya Nyakati wa Kwanza hiyo hiyo 16 mstari 29. Give unto the Lord the glory due to his name. Fungua mstari. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:29. Weka Kiswahili. Haleluya. Anasema mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka, mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Praise the living God. So we praise the honor of his name. Amen. Tunaimba utukufu wa jina la Bwana. Ndio maana tunainua mikono tunasema jina lako Yesu, jina lako Yesu lina uweza. Lina uweza. Jina lako Yesu, Yesu, jina lako Yesu, lina uweza. Lina uweza. Jina lipitalo majina yote, Duniani na mbinguni, tena lenye mamlaka yote humu ulimwenguni, jina lipitalo majina yote duniani na mbinguni, tena lenye mamlaka yote humu, jina la. Lift your voice. Yesu, jina Yesu, Yesu linaweza. Ah, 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 ah. Linaweza. Ah. Weka Zaburi ya 48 mstari wa 10. 48 mstari wa 10. Na kufundisha tu, usije tu unaimba imba, jifundishe kuimba kwa pattern na kujua unatafuta nini kionekane kwenye maisha yako. Amen. In the name of Jesus there is salvation. Unapita kwenye mambo yote magumu, you praise the glory of his name. Biblia inasema wala hakuna wokovu katika mwingine. Praise the living God. Umekwama mahali, kuna jambo linasumbua maisha yako. The Bible says hakuna wokovu katika mwingine, kwa maana hakuna jina jingine. Haleluya. Hakuna jina jingine tulilopewa sisi tuokolewe kwa ila hilo jina la Yesu. Know what to praise so that you can get what you want from God. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, jua namna ya kumapproach Mungu ili upate kitu unachokitaka kutoka kwa Bwana. Sura ya Mungu unayoisifia na kuitukuza na kuikuza ndio itakayoonekana kwenye maisha yako. Amen. Praise the living God. 48 inasemaje? Weka Kiswahili blaza. As your name deserved, O God, you will be praised to the ends of the earth. Praise the living God. Inasemaje? Kiswahili kinasemaje? Kama lilivyo jina lako e Mungu, ndivyo na sifa yako hata miisho ya dunia. Mkono wako wa kuume umejaa haki. Kama jina lako lilivyo, sifa zako zinafika hadi miisho ya dunia. It means the name of the Lord is great to the ends of the earth. Hallelujah. So we praise the name of God. Hallelujah. What else? What do we praise in God? We speak of what he has done for us. Tunayataja yale aliyotutendea sisi. Ukitaka kumsifu Mungu, taja vitu alivyokufanyia. Haleluya. Wangapi hapa wametendewa mambo na Mungu? Haleluya. Una uhakika ni Mungu amekutendea? Anasema yale aliyotenda ndani yangu hakuna awezaye. Watu wote wanangojea tu pale, aliyenitendea ni Yesu, awe aliyenitendea awe aliyenitendea ni Yesu, awe aliyenitendea ni Yesu. Moja ya njia ya kumsifu Mungu ni kwa kutaja vitu alivyokutendea wewe. Hallelujah. You praise the Lord who has done something in your life. Unamsifu Mungu ambaye ametenda mambo kwenye maisha yako. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi. Ametenda, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Msifu Mungu aliyekutendea.
Unajua wanadamu tuko wepesi sana kuwasifia. Oh, nasifia mami, babangu, si babangu akiroho kafanya hivi. Wewe msifu Mungu Bwana wewe. Usituchonganishe na Mungu ushindwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usituchonganishe na Mungu. Haleluya. Speak of what is done to you. Zaburi ya 66 16 mpaka 19. 66 16 mpaka 19. Yatakuwa yametosha kwa mambo ya kumsifia Mungu. Mengine nitakutumia. I want to move to another thing kwa muda mchache. Bwana Yesu asifiwe. 66. Mengine ndayataja tu cha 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 cha, alafu wewe utachagua mwenyewe. Maana yake katafute kwenye Biblia, viko vitu vya kukusaidia. Mimi nimekuambia baadhi tu. Tunasema unamsifu Mungu kwa nini? Kwa yale aliyokutendea. Zaburi ya 66 mstari wa 19 mpaka mstari wa 19. Amini 19 mpaka 19 mpaka 16 mpaka 19. Anzia mstari wa 16. Anasemaje? 1 2 3 kwa sauti kama jeshi. Njoni msikilize ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami niwaambie aliyonitendea. Ndio maana unatakiwa uje ushuhudie. Haleluya. Mwambie jirani yako shuhudia. Haleluya. Njoni msikilize yale aliyonitendea. Anasemaje? Nilimlilia kwa kinywa changu, sifa zake zilikuwa katika ulimi wangu. Mstari unaofuata, kama ningekuwa nimeyaficha maovu moyoni mwangu, Bwana asingekuwa amenisikiliza. Mstari wa 19, lakini hakika Mungu amenisikiliza na amesikia sauti yangu katika maombi. Praise the living God. Waambie watu mambo aliyokutendea. Watu wengi wanapata shida sana kwenda kushuhudia watu. Njia rahisi kabisa ya kumshuhudia mtu aokoke ni ya kumwambia Mungu kile alichofanya kwako. Haleluya. Unamwambia mtu kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili yako wewe, na unamtia moyo kumwambia kwamba aliyetenda kwa ajili yangu anaweza akatenda na kwako. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Tena Biblia inasema Mungu hana upendeleo, kwa kila mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Full stop. Praise the living God. Haleluya. Yako mambo mengi tunaweza kuongea kwa habari ya kumsifu Mungu kwa mambo aliyokutendea. Praise the living God. Maandiko mengine utayakuta kwenye kitabu cha Zaburi 103, Zaburi 103. Utaisoma mwenyewe, lakini also Isaya, naomba tusome hiyo Isaya 12:5 mpaka 6. Isaya sura ya 12 verse 5 to 6. Isaiah chapter 12, brother. Haya, 1 2 3, lift your voice, twende.
Katika siku ile
Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu waliookoka. Kuna jeshi la Mungu humu ndani. Eh? Inasemaje? 12:5 mpaka 6. Mstari wa 5. Huo umeweka ni wangapi? Aha, ndio maana ndio shida. Mstari wa 5, 1 2 3 go. Kwa kuwa ametenda mambo makuu. Na hili wewe bro. 1 2 3 let's go. Hili nalijulikane duniani kote. Ndio mstari unaofuata wa 6. Hiyo sauti hamjapaza, anasemaje? Ehe. Watu wa Sayuni, kwa maana mkuu ni yeye aliye mtakatifu wa Israeli miongoni mwenu. Rudia tena huo mstari wakati una shout kabisa kwa ajili ya Bwana. Amesemaje? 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 Mtu mmoja ameanza kuelewa.
Amesemaje? Watu wameanza kuelewa. Amesemaje? Ah, okay. Pazeni sauti, mwimbe kwa furaha. Haleluya. Watu wa Sayuni, kwa maana mkuu ni yeye aliye mtakatifu wa Israeli miongoni mwenu. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. There are so many things you can praise in God. Mambo mengine unayoweza kuyasifu ni kwamba we praise him for salvation. Tunamsifu Bwana kwa wokovu. Hallelujah. We praise him for his salvation. Jambo lingine, we declare his glory. Tunatangaza utukufu wake. Jambo lingine, we sing and praise his power. Tunasifia na kuzitukuza nguvu za Mungu. Kama unataka kuonekana kuona nguvu za Mungu, lazima ujifunze kutarget engo fulani inaongelea nguvu za Mungu. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya, unaweza.
Weza kutenda
So tunatukuza uweza na nguvu zake.
mambo makubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuona nguvu za Mungu, jifunze kumsifu Mungu kwa nguvu zake. Hallelujah. Praise the living God. What else? We praise him for his goodness. Tunasifia uzuri wa Mungu. Unasema wema wako wadumu, rehema zako ni kwa vizazi. We praise him for his goodness because Biblia inasema yeye ni mwema. Hallelujah. For the Lord is good and his mercies endure forever. Na rehema zake ni za milele. Kwa kuwa Bwana ni mwema na rehema na fadhili zake ni za milele. We praise him for his goodness. We praise him for love. We praise the love of God. We praise the love of God. Jinsi pendo lilivyo kuu, neema ilishushwa toka. Sinakupa funguo. Litufanyia wokovu kwa Kalvari, rehema,
Neema bure na rehema
msamaha, msamaha nao nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. We praise the love, the greatness of his love. We praise the greatness of his love. Nakupa funguo tu zitakusaidia kuunlock dimensions fulani za Mungu. Unaweza ukakaa ukaanza kusifia pendo la Mungu, afu ukaona Mungu akikukumbatia, ukaona hutaki kuondoka mahali hapo ulipokaa. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
We praise him for he has helped us. Tunasifia msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsifu kwa sababu ni Mungu anayetusaidia. Wewe ndiwe unayetuwezesha hata sasa umetusaidia. Mkono wako, mkono wako Yesu umetushikia. Wewe ndiwe, wewe ndiwe Yesu unayetuwezesha hata sasa
tuwezesha hata sasa
Yawe umetusi
Saidia
mkono wako, mkono wako.
umetushikilia
Unamsifu Mungu kwa sababu ya msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Ile neema ya usaidizi. Kuna saa unahitaji msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Unatakiwa ujue jinsi ya kumsifu Mungu kwa namna atakavyoonekana kwenye maisha yako kama msaada. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa Hawasemagi tu hayo mambo. Unajua tatizo wamerudia rudia sana mpaka umeanza kuona unaita tu liturujia. Hujui wanaongea nini. If you are a spiritual man you understand. Bwana Yesu asifiwe. He is a help in need. You praise him. Bwana Yesu asifiwe, ili Mungu aonekane kwako. Haleluya. Nimeongea mambo mengi kwa spidi kubwa, lakini nia yangu ni kukuambia kwamba you can create the environment to encounter God kwenye shida yako through praise and worship. Na utakapokuwa ukimsifu Mungu, usifie nini? Una shida, unahitaji msaada. Msifie Mungu kama msaada, mtaje Mungu kama msaada wako. Haleluya. Unahitaji uweza wake udhihirike. Kuna jambo limekuwa gumu kwenye maisha yako, unainua mkono wako unasema hakuna usiloweza. Yesu, hakuna usiloweza. Hakuna, hakuna usiloweza. Hakuna, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, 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 hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Haleluya. Nyakati gani unapaswa kumsifu Mungu? Simple. This is the closing message kwenye praise. You are supposed to praise God in all circumstances. Amen. In all circumstances. Ndio maana mimi napenda tenzi namba 18. Nyakati zote nimo pendoni. Namba 18. Nyakati zote ni uzimani, humtazama tatoke. Nyakati zote mimi, oh, nyakati.
Nyakati zote niko
Simama kwa miguu yako tukiungana pamoja na waimbaji. Nyakati zote ni uzimani, humtazama tatoke. Nyakati zote.
mimi
Nataka tuimbe huu wimbo, lakini tusome Zaburi ya 34 mstari wa kwanza mpaka Zaburi ya 34 mstari kuanzia mstari wa kwanza. 34 from verse 1 and 2. 34 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 34 1 2. Zaburi ya Daudi hiyo, akiwa kule, akiwa amemkimbia Sauli, mandevu yamejaa mate, amejifanya yuko kichaa kabisa. 34 1 2. Where are you? 34 1 2, sio 31 4. Anasema nitamuhimidi Bwana kila wakati, si ndio hiyo?
Sifa zake zi kinywani mwangu daima. His praises ziko kinywani mwangu continually. Praise the living God. Daima. Akifa Yesu nikafa na uzima upya uishi naye, umtazama mpaje nyakati. Namba 18 ni wake ye. Akifa. Tenzi namba 18. Uzima uishi naye, umtazama mpaka aje. Nyakati zote ni wake yeye, ni wake oh, nyakati
Nyakati zote niko
nyakati zote ni uzimani, umtazama atatoke, nyakati zote mimi oh, nyakati zote ni uzimani, umtazama atatoke, nyakati zote mimi.
Yeah. Oh. Damu yake haitwaliki, inapopote ila vita sipigi Bwana kwa damu yake nyakati zote, nyakati zote, kumtazama Baba. Oh.
Haleluya, mpige Yesu makofi. Haleluya. Pige Yesu makofi. Barikiwe praise team. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae, tuna ombi moja la msingi sana. Nimetamani tuliombe pamoja. Kuna kitu Mungu alikuwa amenisemesha cha kuomba na naomba uombe serious. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mdogo anapozaliwa, mdogo, si mnafahamu watoto wadogo, anapokuja duniani anakuwa amebeba package yote. Yaani Mungu amekuwa ameachilia blessing zote. Naungana na mimi au kuna zingine anazikuta duniani? Anakuwa ndani yake ana package yote. Anakuwa ndani yake amebeba hatima yake yote ya maisha yake yote. Anapoendelea kukua, huyu mtoto anakuwa anapoteza vitu kimoja baada ya kingine, Kutokana na aidha mazingira aliyozaliwa, mlezi aliyemlea, watu waliomzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anapokupa mtoto anakuwa amekuamini, anaamini kwamba utamfikisha pale anapohitajika kufika, ndio anamweka mikononi mwako. Tunaelewana eh? Sasa anakuwa anakutana na mazingira mbalimbali. Kuna watu huwa wanaona, nafikiri tunakumbuka historia ya Yesu, waliona nyota. Wajua kuna mtu mkuu, kwa hiyo wakatafuta hata kuwaua watu wengine wasio na hatia kwa ajili ya yule mtu mkuu. Kwa hiyo mzazi, sometimes usipokuwa makini kumwombea mtoto wako au kumfuatilia au kumwangalia, utajikuta mpaka amekuwa mtu mzima anaanza kuonyesha vitu ambavyo sio vya kwake, sio sahihi. Yaani wewe mwenyewe unaanza kulalamika, unaanza kujisikia vibaya. Sasa kitu Mungu alichonifundisha ni kwamba ametupa full package, lakini tunapoteza kila siku. Hiyo ni sababu ya kwanza nimesema ni mazingira ya mtoto anayo.